Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Ziara ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ilivyogeuka shubiri kwa rais wa Ghana Nana Akufo-Addo. Akiwa kwenye ziara yake nchini Ghana, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alimweka kikangoni rais wa Ghana Nana Akufo-Addo. Mwandishi wa habari wa Marekani kutoka kituo cha New York Times alimuuliza swali rais wa Ghana Nana Akufo-Addo, swali ambalo linahusiana na muswada maalum wa kukataa ushoga nchini Ghana ambao kwa sasa upo bungeni ukijadiliwa. Na hapo ndipo makamu wa rais Kamala Harris akakazia kwa kumuuliza mwenyeji wake kuhusu uhakika wa kuwalinda mashoga kwa kutoweka sheria kandamizi dhidi yao. Rais wa Ghana ni kama vile alipigwa na shoti kali ya umeme, kwa maana alikosa kabisa kujiamini. Alisema kwamba kwa sasa hawana sheria maalumu inayowahukumu mashoga nchini Ghana, lakini kuna utekelezaji wa muswada ambao upo mbele ya kamati ya bunge. Gumzo ni pale aliposema kuna mambo kadhaa ambayo yamerekebishwa kwenye muswada huo na mwishowe kumtoa hofu makamu wa rais wa Marekani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Kauli hii haijapokewa vizuri na viongozi wa juu wa serikali na bunge la Ghana. Wamelalamika wazi kwa namna ambavyo rais wao alivyokosa msimamo wa dhati wenye maono ya kweli kwa taifa lao dhidi ya ushoga. Spika wa bunge la Ghana Alban Bagbin amemtaarifu rais wa Ghana kwamba yeye hana mamlaka yoyote katika kupitisha muswada huo. Wenye nguvu ya kuamua nini kifanyike ni wabunge pekee ambao ndio wawakilishi wa wananchi. Hivyo amemtaka rais wake akae pembeni. Wizara ya mambo ya kigeni ya China imesema wahujumu wa mabomba ya Urusi ya Nord Stream lazima wakabiliane na madhara, kwani ililaani kushindwa kwa Marekani kuunga mkono uchunguzi unaoongozwa na Umoja wa Mataifa kuhusu tukio hilo. Azimio lililofadhiliwa na Urusi kufanya uchunguzi wa kimataifa likupitishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mapema wiki hii. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari siku ya Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China Mao Ning alidai kwamba Washington inataka kufanya kile kinachoitwa uchunguzi kwenye mataifa yanayoendelea, lakini haipo tayari kukubali uchunguzi huru ufanyike kwenye tukio la Nord Stream. Mwanadiplomasia huyo wa China alisema kuwa mtazamo wa Marekani umekuwa mfano wa viwango viwili vya dhahiri, double standards, na akapendekeza kwamba maafisa huko Washington kuna kitu anaogopa. Mao aliongeza kuwa China inatumai wahusika watafikishwa mbele ya sheria haraka iwezekanavyo. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu maarufu kama Bibi amemkanya rais wa Marekani Joe Biden kuacha kuingilia mambo ya ndani ya Israel baada ya Biden kueleza wasiwasi wake kuhusu mapendekezo ya mageuzi ya mahakama nchini Israel. Benjamin Netanyahu amesema anamfahamu Biden kwa zaidi ya miaka 40 na anampongeza kwa kusimama na Israel kwa muda mrefu, lakini hataki Washington kuingilia masuala ndani ya nchi yake. Utawala wangu unaimarisha demokrasia kwa kurejesha uwiano sawa katika mihimili mitatu ya serikali, Bibi Netanyahu alisema na kuongeza kuwa Israel ni nchi huru ambayo inafanya maamuzi yake kwa hiari ya watu wake na sio kwa kutegemea shinikizo kutoka nje ya nchi. Mageuzi yenye utata mahakama yataruhusu bunge la Israel kubatilisha maamuzi ya mahakama ya juu zaidi ya Israel kupitia kura ya wengi, hatua ambayo wakosoaji wanaitaja kama itapunguza mamlaka mahakama. Mageuzi hayo ya Benjamin Netanyahu yamezusha maandamano na ukosoaji kutoka nchi mbalimbali ikiwemo nchi washirika wa Israel kama Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari, Rais Biden aliombwa kutoa maoni yake kuhusu mabadiliko hayo ya kisheria ya Israel. Alijibu kwa kusema kuwa anatumai Benjamin Netanyahu ataondoa mpango huo kabla haujafanywa sheria na kuongeza kuwa Bibi Netanyahu hawezi kuendelea kwa njia hiyo. Rais Biden amebainisha pia kuwa Netanyahu hataalikwa kuizuru ikulu ya White House katika muda mfupi ujao licha ya kuchaguliwa kama waziri mkuu wa Israel kwa mara nyingine. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa.